Je, unaifahamu video hii?
Juice got a cop, Coops got a truck, starting to change, say you starting to change now. They don't love you no more.
Hii ni music video kutoka kwa DJ Khaled akiwa amemshirikisha Jay-Z, Meek Mill, French Montana na Rick Ross. Video hii imetoka mwaka 2014 ikiwa ni nyimbo ya kwanza kwenye albamu ya 9 ya DJ Khaled inayokwenda kwa jina la I Changed a Lot. Kama unavyojua, DJ Khaled huwa hakosei kwenye projekti zake na ndio maana amekuwa moja ya ma DJ wenye mafanikio makubwa sana kwenye entertainment kwa upande wa music. Sasa stori kubwa kuhusiana na wimbo huu ni jinsi ambavyo DJ Khaled alipambana kumpata Jay-Z ili aweze kuweka verse yake kwenye ngoma hii. Inaelezwa kwamba DJ Khaled kwa muda mrefu alipata bahati ya kuwa anahudhuria studio pale Jay-Z anapokuwa anarekodi kazi zake, kitu ambacho DJ Khaled anakichukulia kama bahati fulani hivi, kwani si rahisi kupata nafasi ya kumshuhudia au kushiriki kwenye uandaji wa ngoma za mtu kama Jay-Z. So kutokana na hivyo, inaelezwa DJ Khaled akawa anatamani sana Jay-Z ahusike kwenye moja ya ngoma zake kwenye albamu yake hiyo mpya ya wakati ule, lakini ilikuwa ni vigumu kwa Jay kukubali kuweka verse kwenye ngoma hiyo ya DJ Khaled. Sio kwamba alikuwa amwamini DJ Khaled, lakini nadhani sote tunafahamu tu ambavyo Jay-Z kuwa makini sana kwenye brand yake. Lakini si hivyo tu, inaelezwa Jay huwa pia ni mtu fulani ambaye yuko busy sana kutokana na mambo yake ya kibiashara na vitu kama hivyo. Sasa baada ya DJ Khaled kumsumbua Jay kwa muda mrefu, hatimaye Jay akakubali kuingiza verse kwenye moja ya ngoma hizo za DJ Khaled. Ila Jay akamwambia DJ Khaled kwamba kutokana na ratiba zake, basi muda wowote atakaopata gap basi ndio atakaorekodi ngoma hiyo. DJ Khaled baada ya kusikia hivyo alifurahi sana, ila alichokifanya ikabidi atoke kwenye mji anaoishi, yani Miami, na kwenda New York na kukaa kwenye hoteli iliyopo karibu na anapoishi Jay-Z, ili tu ikitokea Jay akapata gap basi iwe rahisi kwa yeye kushiriki moja kwa moja kwenye kukamilisha projekti hiyo. Inasemekana ilichukua miezi kadhaa mpaka Jay alipokuja kupata gap na kurekodi wimbo huu, ila wakati wote huo DJ Khaled alikuwa anaishi kwenye hoteli katika jimbo hilo la New York, japo Jay hakutokea kwenye music video ya wimbo huu kutokana na ubize wake.